Leo niliamua kutoka nyumbani nikafika Mlimani City kutana na mwanangu Cruise Mastori. Kama mnavyotuona, tukaamua kuingia ndani kabisa ya Mlimani City. Nilisema sitaingia Mlimani City kinyonge, na leo nimeamua niingie ndani ya City Mall, na sehemu ambayo tulikuwa tunaenda katika supermarket kubwa ambazo zipo ndani ya Mlimani. Sawa bwana. Ndani ya Mlimani City bwana, kuna supermarket kubwa tofauti tofauti, tukawa tunapiga stories hapa na pale. Kwanza kabisa tukaamua tuingie katika supermarket ya Mr Discount. Ni moja ya supermarket nzuri na ina vitu ambavyo ni bei ya kawaida na bei ambayo ni ya tofauti sana na huko nje jamani. Guys, usiogope kuja Mlimani City, kuna vitu mpaka vya shilingi 500, 600, 800 hapa kwa Mr Discount, au sio bana? Tukawa tunaangalia vitu kama hivyo, tukasema tusichukue vitu vingi, tuchukue juisi tu za hapa na pale na nini. Mwanangu akaniambia mimi nahitaji kitu cha baridi bana. Kwa hiyo tukaamua tusogelee friji na nini, tuangalie juisi za baridi. Kama mnavyotuona pale, tukawa tumechagua chagua juisi za baridi. Mimi huwa napenda sana juisi ya pera. Leo nikawahamasisha wanangu na wenyewe wakanywa juisi ya mapera jamani. Juisi ya mapera ni tamu sana, au sio bana? Sasa tukachagua chagua pale, kila mtu achukue anachopenda na nini. Msituulize juisi jamani, tunapeleka wapi, na mnajua kabisa juisi ni za kunyweka. Tukaamua tukalipie, tukatoka zetu hapo tukaenda zetu kulipia vitu ambavyo tumevichukua ndani ya Mr Discount Supermarket ambayo iko ndani ya Mlimani City, Dar es Salaam. Guys, oya, supermarket kuna vitu vya bei rahisi sana. Yaani watu wanasemaga labda sijui vitu ni expensive. No, vitu sio expensive. Guys, tukaweka vitu vyetu kama hapo hivi vikaskaniwa kama mnavyoona. Na juisi unavyoziona hapo sio kwamba ni 5,000 sijui shilingi ngapi. Juisi zilikuwa ni 600 sita na nini. Tukatoka nje guys, tumeshanunua vitu vyetu, tumeridhika, tukapewa na risiti, tukaamua tutoke ndani ya City Mall. Tunaenda sasa kuingia kwenye usafiri wetu kabisa. Tumemaliza guys, usiache kuweka komenti yako hapo chini jamani.